Mambo ya Mzima, mimi mwenyewe nilisema hiyo ni kiwango yangu na mimi nitaishughulikia, na maji mtakunywa. Iko kisirani kisirani kidogo, lakini nitanyorosha. Sawa, kuna wajuaji pale na nimewaambia wakae chonjo kwa sababu nitapambana na wao. Maneno haya ya ardhi mheshimiwa ameyaguzia. Tutafanya mkutano ile gavana amesema, mtanieleza vizuri, nitaita waziri, alafu tutapanga vile itaenda hiyo maneno, ikiwemo ile maneno ya sub county na maneno ya madivision na mambo yale mengine. Tutafanya hiyo mkutano ambayo imeulizwa na gavana wenu. Bwana gavana, next week mimi nitarudi hapa Taita Taveta tena, so alafu tutapata nafasi ingine ya kuongea na hawa viongozi, si namna hiyo? Haika, zungumza dakika moja.
Haya, Voi hamjambo? Kina mama hai, vijana hai. Asante sana. Asante sana Rais kwa kufika hapa siku ya leo. Tunayo furaha sana kukuona ya kwamba unakuja kuweka ahadi ambazo ulikuwa umeahidi. Wewe kweli ni mtu wa kusema na kutenda. Manake ulivyokuwa hapa ulituambia utakuja wewe mwenyewe kabla ya mwaka kuisha ili uweze kufungua hii Gemstone Center, na kwa kweli leo umefika, umefungua, na tunataka kusema asante sana. Jengo hili litaenda sana kufaidisha watu wafanyibiashara wa madini na watu wetu wa hapa Taita Taveta. Ombi langu ni kwamba hizo booth ziko hapo ndani, tupate booth ya kina mama, tupate booth ya vijana pia na watu ambao wanaishi na ulemavu. Hizo group zote wanaweza kufanya mambo ya mining, na wasipoweza kufanya mambo ya mining, wakina mama watapika chakula pale wauzie wafanyibiashara wa mining. Vile vile Rais, nataka kukushukuru. Wakati ulikuja huku kwa maombi, ulituambia ya kwamba utashughulikia mambo ya wale CHVs ambao sahii ni CHPs, ya kwamba wale watu ambao walikuwa wana volunteer kwa muda mrefu kwa mambo ya afya, utaenda kufanya mawasiliano ili waweze kupata malipo kidogo na waweze kupata vifaa vya kazi. Tuliliona hilo likifanyika. Mimi najua hapa Voi, wale CHPs wa Voi, najua bado hamjapata vifaa vya kazi. Lakini nimezungumza na gavana, hiyo iko mpangoni, na najua in the next 2 weeks vifaa vyenu vya kazi vitakuwa vimefika. Hiyo mpango pia Rais, tunataka kukushukuru. Wakati ulikuwa hapa pia Rais, ulizungumzia mambo ya wale wazee. Wazee ambao walikuwa wamefika miaka 70 na walikuwa hawako katika ile orodha ya kulipwa ile stipend, ile pesa ya wazee wakifikia hiyo miaka. Zoezi hilo lilikamilika salama. Wazee wetu ambao walikuwa hawako katika hiyo list waliweza kuandikishwa na sasa wanangojea malipo yao na wengine wameshaanza kulipwa. Mimi nataka kusema asante sana Rais. Vile vile Rais, nataka kusema hivi. Sisi mpango wetu ni wa bottom up. Ukiona hawa wananchi wamekuja hapa, kuna kiongozi mmoja pale bottom alipiga firimbi. Alipita katika mitaa akipiga firimbi. Namzungumzia village elder. Yule village elder hapati chochote, halipwi na mtu. Ili ripoti imfikie assistant chief, iende kwa chief, ikufikie mpaka wewe rais. Kuna yule village elder yuko pale bottom. Najua una mpangilio na rais, wakati unapanga mkumbuke village elder na yeye aweze kupata malipo kidogo ya kukimu familia. Nikimalizia rais, najua umetaja Mzima Spring na najua hilo utalikamilisha.